And gentlemen, nimeona malalamiko yenu wengi mkiwa mnalalamika kwa nini Fahyma ameshinda tuzo bwana kama msanii bora wa kike katika tamthilia ya Huba, ili hali ni mgeni na performance yake sio kubwa kama ambazo wengine wanazo. Sasa wacha nikupitishe basi katika matukio ya hizo tuzo za Zikomo ambazo zimefanyika kule nchini Zambia, ambapo Fahyma ameweza kujinyakulia tuzo yake hiyo unaomuona amebeba hapo, tuzo mbili. Oh my goodness, hongera sana Fahyma. Na hizi sio tuzo zake za kwanza jamani, hizi ni mpaka sasa hivi ni kama ana tuzo nne, ikiwemo tuzo nyingine ambayo hii ilikuwa ni mashindano kule nchini Marekani, lakini sijui kama alienda kwa ajili ya kuipokea hiyo tuzo, labda kama walimtumia. Sasa hii tuzo bwana ya Marekani alikuwa anashindana na watu wengi sana wa Nigeria huko, bwana, maactress wakubwa, mafashionista wakubwa wanaojua kuvaa na nini, lakini akashinda yeye. Nataka nikuoneshe jinsi ambavyo alikuwa katika mchuano mkali sana na hatimaye akaibuka kidedea. Na hii ni tuzo nyingine baada ya ile tuzo fulani hivi ilifanyikaga hapa Afrika katika nchi ya watu kwa mwanamitindo bora, na Fahyma akajinyakulia tuzo. Sasa katika hii tuzo alikuwa na competition kubwa sana, alikuwepo Feza Kesi, alikuwepo mwanadada Nancy hapo na watu wengine kibao, ni mastaa wakubwa sana kutokea Nigeria pamoja na nchi nyingine, lakini Fahyma akaibuka kidedea, which is very good thing. Baada ya hapo akawa nominate katika tuzo hii hapa huko Zikomo. I mean, no, not hiyo. Yes, akawa nominated katika tuzo hii hapa ya Zikomo ambapo alikuwa kama best upcoming actress of the year. Kwa hiyo wale ambao mnalalamika kwamba kwa nini tuzo hiyo hajapewa Tima, hajapewa Kibibi, sijui hajapewa nani, mkumbuke hii ilikuwa ni mwana maigizo chipukizi. Kumbuka kina Tima hao tayari washakuwa makonkodi yao. Sasa katika wale chipukizi ndio akawa nominated mwanadada Fahyma hapa, na uzuri ni kwamba tuzo imerudi nyumbani nchini Tanzania kupitia hiyo tamthilia ya Huba ambayo amekuwa akiigiza. Sasa baada ya Maisha Magic Bongo kuweza kuposti hii posti hapa, wao waliandika kwamba Fahyvanny best actress, alafu akaandika Huba. Bwana. Sasa hiki ndo kitu ambacho kiliwachanganya watu wengi sana, kwa sababu wao hawakufuatilia katika page ambazo ni za wenye hizi tuzo ambazo wenyewe wamezitoa, ambapo kule imeandikwa upcoming actress, lakini huku wao Maisha Magic Bongo wameandika best actress. Hapa ndo palipoleta vurugu na kuona watu wakaanza kulalamika, bwana, inakuwaje tuzo asipewe mtu kama Kibibi, mtu kama Tima, mtu kama Tesa anakuja kupewa Fahyvanny, kwa nini inakuwa hivyo? Lakini nikukumbushe ni best actress. Na Maisha Magic Bongo akawa wameandika kwamba tunapenda kutoa pongezi zetu kwa Fahyvanny kwa kuchukua tuzo ya best actress, yaani mwigizaji bora wa kike kutoka tuzo za Afrika za Zikomo. Sasa hapa bwana kuna makosa kiukweli. Kwa nini wasiandike tu upcoming actress watu wakaelewa moja? Lakini sio Fahyvanny pekee yake aliyeweza kupata hizo tuzo. Kuna huyu hapa anaitwa Lucy Charles, yeye amepata tuzo ya best supporting actress. Lakini pia kuna huyu hapa ndugu yetu anaitwa Isarito Mwakalindile, wa nyumbani kabisa, wakukaya mwaki. Sawa, huyu yeye amepata tuzo ya Best East African TV Actor. Kutokea katika tamthilia ya Jua Kali. So tamthilia ya Jua Kali imeweza kumfanya yeye akapata tuzo, lakini kuna Kibibi. Sasa huyu yeye amepata Best East African Actress. That means hapa alikuwa anachuana na Wakenya pia, mkumbuke. Kwa hiyo huyu ndio ameshinda tuzo hiyo. Mmeona sasa jinsi ambavyo imekuwa suitable kwa upande wa Kibibi kupata tuzo kubwa kuliko ambayo ameipata Fahyma. Kwa hiyo utaelewa kwamba alikuwa anachuana na kina nani. Lakini Lamata pia amepata tuzo ya Film Director of the Year kupitia tamthilia yake ya Jua Kali. Lakini pia Jua Kali yenyewe kama Jua Kali imepata tuzo ya Best East African TV Series, imeua Huba, imekuja ime take over katika East Africa nzima, zile tamthilia zote za Kenya zimepigwa chini. Okay, nilikuwa najaribu tu kukuonesha jinsi ambavyo Fahyma amekuwa akiperform bwana, na uone kwa huo actress wake upya umekaaje.
Sasa unataka kwenda wapi na ulivyo mchafu kiasi hiki?
Ningeshaondoka, lakini kwa amri ya boss amesema ananihitaji, ndio maana nimesubiri.
Umeingia.
Kwa upande wa Gertrude Mwita, I hope watu wengi mtakuwa mmefurahi na mmeenjoy kwa yeye kupata tuzo, kwa sababu of course anastahili kupata tuzo kubwa kama hiyo ya Best East African Actress, ambapo ni mtu mkubwa katika mataifa haya matano ya East Africa ameweza kuchukua yeye tuzo. I say si kitu kidogo kabisa, ni kitu kikubwa sana, na tuzo yake amerudisha nyumbani Tanzania.
Not the winner. Hey, I'm not the winner. I am not the winner.
I'm not the winner. Mm-mm. I'm not the winner. I am the winner.
So siku ya juzi bwana ilikuwa ni siku ya furaha sana, kwa sababu watu walienjoy sana kuweza kupokea tuzo zao, lakini pia inatia moyo sana kuona kwamba unafanya kitu ambacho kinafahamika, kitu ambacho watu wanapenda.
Mwanzo nilihisi kigodoro. Kwani na ulienda kutengeneza eh?
Hauna lolote Chidi.
Ukiachilia mbali tu uhalali wa kupata hiyo tuzo kwa Kibibi, lakini pia tuongee ukweli, yani ukweli kabisa ni kwamba Kibibi kiukweli alistahili hiyo tuzo. Yani hata wewe mwenyewe ukiangalia, hata kama wewe ndo ungekuwa mtoaji wa hizi tuzo, nadhani ungekuwa unakubaliana na mimi ama ungeafikiana na mimi kabisa kwamba Kibibi alikuwa anastahili kabisa kuipokea hii tuzo kwa sababu ya kazi ambayo amekuwa akiifanya. Ni kazi kubwa, ni kazi ambayo inahitaji effort, ni kazi ambayo inahitaji mtu ambaye wa aina ya Kibibi. And of course casting manager, sijui kwa nini hawajampa tuzo, kwa sababu amejua kwa cast watu kutokana na personalities zao.
Wewe wako wachache sana.
Are you saying that we are accountable?
Tena bila calculator. By the way, what do you do for a living?
Kibibi ni mmoja kati ya wanawake ambao wako na energy fulani hivi ambayo kiukweli nadhani kila mwanamke anaitamani hii energy. Sasa sina uhakika kama katika real life pia yuko na hii energy, kujiamini, ustrong na kujikubali kama ambavyo anafanya katika maigizo, ama anaitumikia role yake tu kwenye maigizo.
Hii.
Yeah, umeshazungumza na familia yake?
Hapana, ndo nimeingia muda huu huu, hata bado sijawaona.
Hey, you. Unaiulizia familia ya Davy from yesterday, right?
Yeah, wewe ni mmoja kati ya familia yake.
Yeah. Tumecheza naye utotoni.
Naomba niwaache.
Sawa, hamna taabu. Oh, mke wa Dave, right? Ulikuwepo jana lounge wakati mnasubiria daktari.
I see, una masikio mazuri sana. Ulikuwa unasemaje?
Ukiangalia the way ambavyo Kibibi ana pronounce matamshi yake, the way anafanya facial expression, the way body language yake inacheza, utakubaliana na mimi kabisa kwamba huyu ni bonge moja la actress ambaye anajua kuvaa uhusika na anajua kutengeneza uhalisia katika kile kitu ambacho anakifanya. So kwa kifupi tuseme tu ni kwamba hongera Kibibi, hongera Fahyma, kwa sababu Fahyma wakati anaanza kuingia katika hii tamthilia kiukweli kila mtu alikuwa hamuelewi, watu wote walikuwa wanasema kwamba Fahyma hajui, Fahyma atoke, lakini sasa hivi mnaona jinsi ambavyo Huba inanoga anapokuwepo. Kiukweli mimi binafsi ananifurahisha sana na sitamani Fahyma atoke katika tamthilia ya Huba kwa sababu amekuwa akifanya vizuri, anachangamsha. Palikuwa pamepoa kidogo lakini sasa hivi pamenyooka katika nyumba ya JB. Maisha yamezidi kuchangamka kwa sababu ya watu ama cast ambazo zinaendelea kuongezwa. Sasa casting manager alikuwa anajua anachokifanya, alijua kabisa kwamba performance ya Fahyma iko chini, lakini akamweka katika tamthilia ya Huba. Aliona jinsi ambavyo mlikuwa mnazungumza sana kwamba hajui na nini, lakini hakumtoa. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba hii cast iko mahala pake na si kila mtu amezaliwa anajua. Kwa hiyo tutamfundisha na atafika pale ambapo tunapataka. Kwa hiyo cast ambayo tunaitaka ndo hii, so acha ikae. Mimi guys sina la ziada, endelea kuangalia Huba kupitia DSTV pamoja na tamthilia nyingine nzuri zinazoendelea huko. Hapa mimi nitakuwa nakuletea uchambuzi tu pamoja na matukio ambayo yanaendelea katika hizo tamthilia, na sina la ziada guys. Tukutane tena next time. Bye bye.